Hakuna maji. Mradi ule pesa imetolewa, lakini imeishia kwa mifuko ya viongozi wa wilaya. Mheshimiwa, ukija huku siku za Jumamosi ambayo ni weekend kwa watoto wa shule wa sekondari, watoto wanatembea kilomita 6 kwenda kufanya usafi wa nguo zao za shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana na tunashukuru umefika Moita, umejionea. Na tunaomba kwa viongozi wengine wa serikali wasiishie kukagua miradi kwa kufika wilayani, watembee vijijini kuikagua miradi ya serikali, kwa sababu wilayani miradi inasainiwa imekamilika, lakini ukiishia kufika wilayani unaenda kupeleka taarifa taifa kwamba mradi umekamilika, lakini ukifuata mradi vile upo utakuwa umejionea mwenyewe ukweli.
Serikali imetupa maji, lakini waliohujumu bomba ni halmashauri ya wilaya ya Monduli. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Kampuni iliyopewa mradi ni kampuni ya Mero. Baada ya kupewa kampuni ya Mero, naye Mero akatoa kampuni ya Matasia. Matasia ni kampuni ambayo ni mwenyekiti wa halmashauri. Wakaguzi wa halmashauri wao ndio wanakagua bomba. Kwa hiyo ukikuta bomba wanapokagua ni wale wale wanaochimba bomba mtaro ndio wanakagua bomba kwamba limeenda vizuri. Kwa hiyo maji yapo kwenye kisima ya kupambu maji, lakini mabomba yako juu sana. Kwa hiyo pressure ya maji ikija inanyoa mabomba yaje juu. Kwa hiyo wanaoua hili bomba ni halmashauri ya wilaya Monduli ndio wanaua, kutokana na halmashauri ya madiwani akiwa mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkuu wa wilaya aliyoenda Kimanti. Kimanti tumemshauri sana kwamba usifanye hiki na hiki, na akaamua kufanya mwenyewe. Lingine kuna bomba ambalo linapishwa kwenda na alami, wanachimba na trekta ya kulimia mashamba. Kwa hiyo kama bomba chini. Sasa unashangaa bomba mitaro ambayo inachimbwa na matrekta. Kwa hiyo walioua ili bomba la Monalo ni halmashauri tu ya wilaya Monduli, na hiyo hela ni nyingi. Kwa hiyo wao ndio wanachukua contract kutoka kwa Mero, wao ndio wakaguzi. Kwa hiyo mtaro ukaishia hapo hapo. Kwa hiyo maji yako mengi kwenye mnalila, miundombinu ni mbovu yote ya maji kutokana na halmashauri ndio inaua hili Monalo.
Sisi kwa kweli tuna shida ya maji sana Moita, kijiji cha Moita. Kwa kweli kulikuwa na hilo bomba lakini maji hamna Moita. Kwa hiyo sasa hivi tunategemea maji ya korongoni.
Kwa wiki inatokea siku moja ndio tunapata maji. Tunakuja kuambia mradi umekamilika. Hakuna mradi uliokamilika, Mheshimiwa Waziri. Tunaomba uchukue hatua tunaoweza na sisi tukafurahi wananchi.
Kazi za ukarabati zilianza Juni 2020 kwa kuanza kukarabati bomba kuu kwa kubadilisha bomba lenye kipenyo cha milimita 180 baada ya bomba lililokuwepo kubonyea na kukosa uwezo wa kupitisha maji.
Hatuwezi kukubali wizara ya maji iwe wizara ya watu kula kula tu. Wizara ya maji sio wizara ya vibaka. Wizara ya maji ni wizara yenye wataalamu wenye weledi ambao wataweza kusaidia sekta ya maji wa Tanzania waweze kupata huduma ya maji. Maji hayana ngoja ngoja. Nyinyi hapo mpo kwa ajili ya kutusaidia. Afadhali wewe umezungumza ukweli, wewe ulionidanganya, tafuta shughuli ya kufanya, sio katika jimbo hili la Monduli. Mradi huu pamoja na yote yaliyofanyika na hatua tunazokwenda kuzichukua, lakini nyinyi kilio chenu ni maji. Leo mama badala ya kushughulika kumsaidia baba na kuzalisha mali, anatumia umbali mrefu kwenda kutafuta maji. Nataka niwaagize mamlaka ya maji AUSA, mpo hapa, mje kuifanya hii kazi mara moja, wananchi wa Moita waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Arusha, hiki ndio kitakuwa kipimo chako kuhakikisha wananchi hawa wa Moita wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Pamoja na kuja kuifanya hii kazi, lazima uwashirikishe wananchi, wakuelekeze ili watu waweze kupata huduma ya maji. Mhandisi wa mkoa, mimi sio mtaalamu, nyinyi ndio wataalamu kwa maana ya wahandisi. Mradi huu kwa hali tu ya kawaida tumetembea, ulifikiri unatakiwa iwekwe bomba aina gani?
Mheshimiwa Waziri, mradi huu unahitajika PN 10,
Na PN 10 waloweka hapa wameweka PN ngapi?
zimewekwa PN 6.
Sasa hamjawadanganya wananchi. Ndio maana nataka mhandisi wewe bwana Galujomba huyu hapa na kukabidhi hii kazi. Fedha hizi zilizokuwepo kwenye akaunti ambazo wanazichezea chezea kula kula, naomba uzitumie na lete timu yako kesho baada ya mkutano wapitie ili waweze kuianza kazi Na huu mradi nitakuja kuuzindua mimi mwenyewe Jumaa Aweso.